Naam, licha ya serikali kuu na ile ya kaunti ya Busia kuendeleza mikakati ya kuzuia virusi vya Ebola kuingia humu nchini, imebainika kwamba idadi ya watu wanaoingia humu nchini kwa miguu kwa kutumia njia za mpenyo haipimwi, hatua ambayo inazidi kuwapa wasiwasi wakazi wa Busia. Kulingana na baadhi ya wakazi waliozungumza na kituo hiki, walieleza kwamba maafisa wa afya ya umma wamewapa kipaumbele wapima wanaopitia katika lango kuu la kuingia humu nchini kutoka taifa jirani la Uganda, huku wakipuuza wanaoingia nchini kupitia njia za vichochoro, na hata kutaka serikali kuweka mikakati itakayohakikisha kwamba maeneo yote yanawekwa vipimo. Hata hivyo, afisa wa afya ya umma katika kaunti hiyo Joseph Oprong amesema kwamba mikakati inazidi kuwekwa ili kuhakikisha kwamba kuna kuwapo na usalama wa wakazi wa kaunti hiyo.
So majority yenye watu yafaa wa deal nao, hawa deal nao. So whatever that government is trying to do, I don't think kama inaleta chochote ya kutusema inatutoa katika hatari ya Ebola.
Kibeba mteja kutoka Uganda, kutoka wapi, na muingiza hapa Kenya kama hajapita kwa mpaka, na atapita mlango wa nyuma. Na hizi kando kando hawajaweka mahali pa kupimia watu wa Ebola. Watu wanapita hapa wakienda Nairobi, wakifika Nairobi wataambukiza na watu wengine, lakini wakipimia hapa mtu wa Ebola wamzuie hapa Busia.
Ukitoka Uganda huko ukivuka huko Kenya, lazima kwanza unawe, na lazima unawe na sanitizer, lazima unawe na sabuni. Kila kitu iko pale hivyo kwa gate pale hivyo.
We have mobilized some thermal guns from Malaba and Busia points of entry, and some already have started screening, especially Malaba, Kocholia. They had a meeting yesterday in Kocholia. And even yesterday we concluded a meeting with our Ugandan counterparts, and at Uganda, at the porous points, they are also starting screening using the village health committees.
Watu watatu wakiwemo wanafunzi wa shule ya msingi ya Kibirigwi huko Ndia.